Mapumziko kazini, tunapumua kidogo. Shadrack Kikoti, kalamu mkononi, eh. Nguli Kipanya anachora mawazo, eh. Mjadala mzito, lakini tunacheka. Hii ni Kalamu Podcast. Kalamu kichwa kinawaka, tunachambua fasta. Kalamu hii ni Kalamu Podcast. Hii ni Kalamu Podcast. Kalamu Masoud Kipanya, Shadrack mezani, mambo mtambuka, fikra zinazuka. Hey!
I woke up with the picture man. Bro,
Niambie.
uko poa?
Safi, shwari.
Fresh.
Mhm.
Unajua
Mm.
mimi nadhani mimi hapa sasa, usinipige mawe.
Mm. Nakusikia. Mm.
Kila serikali ukiachia tu mambo yake yale ya kikawaida inakuwaga ina malengo yake ya ujumla ambayo yapo.
Mm. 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 Mm.
Kuna kalengo kake kamoja ambako kimkakati inabidi iitimize. Serikali ya Nyerere ilituletea uhuru. Serikali ya Mwinyi ikafanya ilichofanya, kufungua nchi na vile vile vyote.
Mm. Mm.
Serikali ya Mkapa mataasisi yale ndo yakatokea tokea na vitu kama hivyo.
Mm.
Ya JK kuendeleza mazuri ya taasisi hizo na demokrasia kidogo na nini.
Mm.
Na Magufuli na vyovyote vile. Sasa hii ya mama, mimi nadhani pamoja na mambo mengine yote,
Mm. Mm.
mojawapo kati ya malengo ambayo huwezi kuyaona ila itakamilisha ni kuwafanya watu waelewe umuhimu wa serikali tatu, umuhimu wa ile rasimu ya mzee Warioba, kwa sababu rasimu ya mzee Warioba ndio ilipendekeza serikali tatu:
Mm. Ya muungano, alafu ya kule na ya huku.
muungano, ya Zanzibar na ya huku. Ninadhani baada ya chokochoko yote ya kuisha, wananchi wote kwa ujumla wao watakuwa wameelewa, yani nini maana ya serikali tatu, nini maana ya Tanganyika au Tanzania bara kuwa na serikali yake, nini maana ya Zanzibar kuwa na serikali yake, nini maana ya kuwa na serikali yote inayounganisha pale chini.
Mm.
Kwa sababu ni kama kwenye ile rasimu ya Warioba watu wachache walikuwa wanajua hicho kitu, tume ilikuwa inajua, watu wachache wapembuzi walikuwa wanajua, lakini umma wa Tanzania kwa ujumla wake ulikuwa hauelewi nini kinaendelea, hasa huko Tanzania bara.
Mm.
Lakini kwa hichi kinachoendelea, mnyukano unaoendelea kati ya Wazanzibari na Watanzania, ninaona kabisa moja kati ya ambapo achievement ambayo tutazipata baada ya awamu kuisha ni kila mfalingundi atakuwa ashaelewa kwamba bana, umuhimu wa serikali tatu ni nini.
Mm.
Wewe maoni yako ni nini?
Nitaka nikuulize sababu kwa nini unasema hivyo, lakini sasa mwisho umemalizia unaangalia hichi kinachoendelea, si ndio?
Yeah.
Unaposikia sijui Zanzibar wanasema hivi nini nini. Ngoja nikwambie kitu kimoja Shadrack, na hiki ni kitu ambacho mimi nimekuwa nikikiwaza sana. Unakiona hicho kinachoendelea sasa hivi, kwa mfano kwa sisi hapa Tanzania, sawa? Kimsingi ndicho ambacho unakiona South Africa,
South Africa kwa maana?
ile unaiona ile ondokeni ondokeni, si ndio?
Yes, uzawa na wageni.
Ehe, kimsingi ndicho unachokiona leo kinatokea Belfast, Northern Ireland leo tunavyozungumza. Kimsingi ndicho ambacho unakisikia tetesi zake Marekani.
Yes.
Kimsingi ndicho ambacho Europe kimekuwepo. Sawa.
Mpaka yes, yeah.
Yaani maana yangu ni kwamba pale ambapo yani binadamu wa leo, nimeipenda sana hiyo ulivyoileta kwa sababu mimi naitazama tofauti sana. Naitazama tofauti kwa sababu hivi unadhani Shadrack, hivi unadhani wewe kukiwa na serikali tatu, sawa, kukiwa na ya muungano, kukawa na serikali ya Tanganyika na ya Zanzibar, unadhani matatizo ya Zanzibar yataisha? Unadhani matatizo ya Tanganyika yataisha? Hivi unadhani wakiondoka, nisikilize, hivi unadhani wakiondoka wageni wale ambao ni kama 3% ya wageni wote ya raia ya population ya South Africa, ikiondoka ile 3% 4%, wakibaki wenyewe, hivi unadhani wale jamaa matatizo yao yataisha?
Wa South.
Hivi unadhani kule Belfast ambako nakwambia kabisa yani ni issue, unadhani wale wakiondoka, yani kinachotokea sasa hivi duniani, mi nakwambia kila mtu ana namna yake ya kuamini. Unajua mwisho maana yake sio kesho, lakini maana yake ndio tunakaribia mwisho, kwa sababu binadamu ana matarajio makubwa sana.
Sawa? Yaani binadamu ameweka matarajio makubwa sana, matarajio ambayo hayafikiki. Sawa? Sisemi kwamba hakuna matatizo. Matatizo yapo. Yaani matatizo yapo, lakini mimi nakwambia Shadrack, hata watu wakifanya sawa vipi, matatizo hayatokwisha kwa sababu hapa Shadrack, hapa kwenye hii planet Earth, hapa ni shambani.
Kwa maana ya
Yaani hapa sio mezani pakula.
Sijakupata bado.
I love this. Sisi tunataka tumefanya hapa kama mkekani au mezani pakula, yani raha na kila kitu. Nishakwambiaga hii kauli.
Nadhari yako ya peponi.
Kwa sababu mwisho wa siku tunakufa. Si unaona tunakufa? Kuna anayekufia tumboni, kuna anayekufa siku ya kwanza akazaliwa, kuna anayekufa siku ya pili, kuna anayekufa akiwa na miaka 5, kuna ambaye anakwenda, lakini hakuna ambaye amekaa milele. Si ndio? Na aliyekaa muda mrefu kiumri, sawa, miaka 90, 105, 100 na ngapi, na kwa asilimia kubwa sana alivunjika kwenye miaka 60, 70.
Ndio ile ulishakufa ila bado ulikamilisha siku.
Umeelewa? Na hii inakuja wapi? Shadrack, nitakuwa na kuchanganya changanya. If Shadrack inakuja kwenye, unaona watu ambao wana accumulate mali yao. Wanakusanya na nini, unanielewa? Yaani wanaitengeneza pepo, wanaitengeneza mbingu duniani, wanajaribu kuitengeneza mbingu duniani, pepo duniani, kitu ambacho kinakataa.
Hapo.
Kwa sababu unaona hapa mtu ana 50, ana 60, anaendelea anakusanya, anakusanya, kuna time anadhani atakaa sasa aanze kula maisha.
Maisha.
Anapotaka kukaa tu, wazee huku hamna kitu.
Yes.
Sukari sijui imefanya sasa. Na sisemi kwamba kila mtu anapata sukari. Sasa ukiwa conscious, ukijua hayo, mimi nakwambia kuna hapa sio pakula.
Unagundua hapa sio pakula hapa. Hapa ni field.
Hapa ni field. Yaani kuna vitu tukivijua, sawa? Yule hatopiga kelele, yule kule, yule kule hatohangaike, yule kule hatohangaike, yule. Tena unaweza kukuta kitendo cha kumruhusu mgeni ukampa akapata kaji chakula kidogo, ikawa ndio sababu ya wewe ukifika mezani ukala vizuri.
Mezani kama kupo.
Mimi naamini kupo.
Okay.
Mimi naamini kupo. Kwani nafikiri sisi tuna si ngoja nikwambie, unajua kwa nini unaitwa muumini?
Mimi mwenyewe naamini kupo.
Wewe unaitwa muumini kwa sababu
Mimi kwa sababu nimeamini.
umepewa kazi ya kuamini, Shadrack. Hivi unajua Mungu huyu, sawa, ambaye wengine hawamwamini. Hivi unadhani yeye anashindwa kutuwekea, yani siku ndugu yenu
Sasa unanitoa kwenye pointi yangu ya nani ya Zanzibar.
ya katiba. Na mimi sasa mimi nakupa jibu pana. Mimi nakupa jibu pana. Wewe nyinyi mna si mjanja, si mjanja.
Unakuwa mjanja mjanja sana wa kukwepa majibu.
Mimi nakupa picha kubwa.
Aha.
Nyinyi mnahangaika. Yaani nyinyi mnahangaika. Siku moja nilikwambia kuhusu kichaka. Yaani unahisi tatizo lako sababu ni hii. Kwa sababu hili tatizo haliondoki. Kwa unahisi tutaendelea hivyo kwa sababu hii. Lakini siku kikiondolewa kile kichaka. Umeshawahi kumuona mbwa ambaye kuna video zinaonyesha mbwa anabwaka, anambwakia mbwa mwenzie akiwa yuko upande wa pili. Alafu kile kizuizi kikiondolewa habwaki.
Yes, anaona sawa.
Umeelewa?
Yeah. Lakini nakuelewa kwa habari ya
Nachojaribu kukwambia ni kwamba nyinyi mnahangaika kwa sababu mnatafuta solution ambazo hazipo. Kwa sababu ukimwangalia South Africa sasa hivi anakutanaga na watu barabarani.
Sawa.
Wale watu anamwambia nazo karatasi zote, anamwambia hutakiwi kufanya biashara hapa. Wewe uliona wapi Shadrack dunia iko hivyo? Hii dunia ni ya hivi. Umeelewa?
Nimeona waziri wao wa michezo analalamika kwamba wasanii wao wamevunjiwa contract ya Afrika nzima na anasikitika.
Huwezi kuwa peke yako, yani haiwezekani wewe ukawa peke yako. Yani lazima utategemea watu. Lazima utategemea uuze nje. Lazima utategemea wateja wa nje. Umeelewa?
Lakini kwa kesi yetu hii ya Zanzibar,
Kesi ya Zanzibar pia nayokuambia ni kwamba ndio nakuuliza tena, wewe unafikiri kukiwa na serikali tatu wale ndio watakuwa yani kila kitu chao kitawatoshea?
no, at least wale watakuwa na mambo yao ya kuangaliwa, na sisi huku wa bara tutakuwa tuna mtoto ketu kana kuangalia sisi tu.
What? Yani ngoja nikwambie.
Maana sasa hivi ilivyo, ngoja, sasa hivi ilivyo wale wana babao mdogo anawaangalia kwa umakini, alafu wana baba mkubwa anatuangalia sisi na wale. Sisi tuna baba mkubwa tu huyu ambaye yeye anatuangalia sisi na wale, sisi wenyewe kwa sisi. Hatuna anayetuangalia kwa ukaribu, yani ni watoto ambao hatuna mlezi wa haraka.
Kuangalia kwa maana gani?
Yani kwa mfano umeona, kwa mfano kama Mambo yetu sisi, nani anatusemea mambo yetu kwa ukaribu huo?
Okay, maana
Huyu tuliye naye nani, huyu tuliye naye SMT, serikali ya muungano, anaangalia mambo yote ya sisi na wale.
mambo gani? Mambo gani? Mambo gani?
Afu wale wana SMZ inaangalia pia wale kwa ukaribu zaidi. Kwa Wazanzibari tu hapa.
Wao tu.
Okay. Tanzania ikishasema jamani, Afrika Mashariki tunataka Watanzania wapate kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema. Hiyo maana yake ni mimi na Mzanzibari. Haya. Yule Mzanzibari, SMZ inasema hivi, nataka Wazanzibari tu wapate kazi. Mtanganyika hapo huko nje.
Hivi
Mtanganyika hauna anaye kusemea, nataka Mtanganyika tu apate kazi.
hivi Shedrack, wewe unajua statements ambazo zinafanywa na Wazanzibari viongozi wa bunge? Hivi unajua ni statements ambazo wanasahau ni Wazanzibari wangapi ambao wananufaika sana, Shedrack, huku Wazanzibari ambao leo ukimpa mic hivi umuulize, anakwambia bwana, mimi naogopa, mimi huku nafaidi sana.
Wako huku. Huku. Ndio.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Yaani kwa sababu wewe unajua unachokielezea mwisho wa siku, wale wanachokielezea mwisho wa siku si swala la serikali gani na muangalia nani.
Naelewa. Yes.
Wale kinachozungumza duniani hapa sasa hivi, wa kwangu wawe wa kwangu, wa kwako wawe wa kwako, ndo ila hamsemi tu kwa lugha.
No, kwa ndo dunia inakoenda.
You understand?
Ni dunia nzima.
It's not about serikali ya muungano, kwa sababu unajua serikali ni nini? Kwani kushakuwa na serikali kwanza, sana sana mnaongeza gharama tu katika hali ya kawaida. Bora uniambie hivi, we kaa kivyako na mimi nikae kivyangu. Wewe kaa kivyako, nisikilize, wewe una SMZ yako, huyu ana Tanganyika yake. Sawa? Ukileta entity ya tatu ya kutuangalia sisi sote, hii ni cost ujue.
Ipo tayari. Ndio hii hapa SMT.
Ya tatu inatoka wapi?
SMT inatuangalia mimi na Mzanzibari. SMZ inamwangalia Mzanzibari tu.
Sasa ya tatu itakuwa ina maana kuna gharama zitakuja.
Inaoniangalia mimi peke yangu iko wapi? Kwa sababu hamna gharama, tunakubaliana humu ndani kwamba hivi tusikwepe gharama kwa kunani, kwamba sasa tukwepe gharama kwa gharama kuniangalia iko wapi?
Mdogo wangu, na mimi nakwambia nyinyi kukuangalia kivipi? Wewe sasa hivi unaangaliwa. Hata wale wanaangaliwa.
Naangalia na mtu ambaye macho yake yako huku na huku, alafu kule.
Ngoja.
Yaani
Hivyo unataka kuniambia kukiwa na serikali ya tatu hakutokuwa na matatizo? Ndio maana mimi nikakupitisha kwenye ile nadharia ile nyingine kubwa. Nadharia inayohusisha utashi na matarajio ya watu. Yaani watu wanaamini kuna kitu mimi natakiwa nikipate. Kipi? Hakipo hapa, Shedrack. Yaani usifikiri kwamba watu wote ukiondoa Watanzania bara wote ukiondoa, usifikiri kule ndo mtatibiwa, mtapona, mtakuwa hamuumwi, mambo yenu yatakuwa mazuri. Haiko hivyo, kwa sababu hapa nimekuambia hapa shambani. Sasa hiyo kitu kwa sababu watu hawaijui, ndio tunatafuta vichaka.
Mimi nakwambia.
Ndio nakwambia ukienda North Ireland leo unakikuta hilo tatizo unalikuta, ukienda South Africa unalikuta, ukienda Zanzibar unalikuta. Sawa? Umeelewa? Kwa sababu nakwambia kitu kimoja.
Marekani
Leo mtu anapozungumzia kuhusu, anaposema kwamba tunataka kwa mfano issue ya matibabu, haimaanishi kwamba kuna Watanganyika wanaotoka hapa wanakwenda kutibiwa Zanzibar. Kuna Wazanzibari wakiumwa hapa wanaenda kutibiwa wapi?
Wanatibiwa.
Hapa. Kama vile ambavyo leo ukiumwa malaria ukiwa Zanzibar utatibiwa Zanzibar, ukiwa South Africa utatibiwa South Africa, basi. Umenipata? Na maana yake ni kwamba mpaka umetoshea kuingia, si ndio? Maana yake ni kwamba vitu vinajibalance. Kama vile ambavyo leo umetoka umejaa Oman, leo hapo umetoka umejaa nani Milton Keynes Uingereza. Kote huko watu wamekuchukua, wamekubeba, wamekuweka.
Unaenda nao?
Unaenda nao, sawa. Yaani kule watu wanatibiwa. Oman watu wanatibiwa. Watu wanatibiwa, watu wanatibiwa. Umeona? Kwa ndio maana nikakwambia hivi, problem yetu sisi ni matarajio makubwa. Yes, kuna sehemu tunakosea. Yes, kuna sehemu labda waliopewa mamlaka kuna namna wana hawafanyi sawa. Baadhi, sio wote. Yaani kuna mianya inayopelekea hizi shida zote zitokee. Yaani kuna mazingira inawezekana hela za dawa zinajenga nyumba yako.
Ni kweli, yeah.
Umeelewa? Matokeo yake sisi tunagombana huku wenyewe kwa wenyewe. Yaani Mzanzibari na asiyekuwa Mzanzibari. Wewe unafikiri sisi tungekuwa tuna utajiri Shadrack, tuna madawa yamejaa, mahospitali yamejaa. Wewe unafikiri kuna Mzanzibari angepiga kelele pale? Ni kwa sababu dawa zenye hazitoshi. Hivi unafikiri Shadrack tungekuwa tuna utajiri kiasi kwamba vijana Wazanzibari wana misingi, wana mitaji, wanafanya mabiashara, makazi yapo nini? Unafikiri kuna mtu angeuliza huyu katoka Kenya anapata kazi? Ni kwa sababu mna dhiki, hamna, yani vitu havipo. Umenipata? Sasa hiyo inasababishwa na nani? Sio mgeni.
Sasa pengine namna ya
Sio serikali tatu. Serikali tatu wala haikutatulia tatizo.
ndo hiyo dhana ya uangalizi, kuweka uangalizi mzuri zaidi kwa ukaribu.
Uangalizi kama bado mnaendelea kula, kama bado mnaendelea kufanya ubadhirifu, kama bado mnaendelea kumisuse fund za umma, hamwendi kokote, hata muwe na serikali 800 shubamiti zenu. Sasa kuna mambo mawili.
Kwa picha kubwa nimeelewa.
Nisikiliza, inawezekana binadamu ana matarajio makubwa au kuna watu wanaharibu. Yote mawili. Inawezekana kuna watu wana matarajio makubwa au inawezekana kabisa kuna watu hawafanyi sawa.
Of which inawezekana yote ya.
Yote mawili yapo. Yaani kuna tunatakiwa tupunguze matarajio, lakini kuna watu, kwa sababu sio tu matarajio makubwa, sio kwamba watu wanakosea kutarajia, si ndio? Inawezekana pia kuna watu hawafanyi sawa sana hapa. Umenipata? Unajua jana nilipanda bajaji, nimeshuka nikamuuliza yule dereva wa bajaji, wewe una haja ya kwenda gym kweli? Kwa sababu ile bajaji ile, sababu wewe kakubeba mara moja kakushusha kwako. Lakini kumbuka yeye kila abiria anayemchukua usifikiri anamwachia barabarani kwenye lami, anamuingiza huko ndani huko.
Showbiz.
Mabarabara yenu, hiyo ni Dar es Salaam, mabarabara yenu mabovu Shadrack, mabovu mabarabara yenu, umeelewa? Lakini huyu mtu akikaa akiangalia, au kama amepata bahati ya kusafiri, akifika London hayakuti mazingira yale. Yes, maskini wapo, lakini ile basic need, angalau barabara ziko nzuri, umeelewa?
Yote inapatikana.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba huyu ana matarajio makubwa, anaona kinachoendelea sehemu nyingine, umeelewa?
Sasa shida iliyopo hapa na kurudisha unaona anakwenda sehemu nyingine.
Jana nimeona habari, sijui kama ni kweli ile, kwenye mtandao, kuna mtu Arusha katengeneza barabara kwa milioni 90, uliona?
Yeah.
Kuna Mtanzania jana alikuwa anazindua, siku mbili hizi anazindua barabara ya nadhani zege, katumia milioni 90, sijui kilomita ngapi, eneo lao lile pale
Huu mtaani kwake.
mtaani kwake. Katika hali ya kawaida watu wa halmashauri eneo hilo wanatakiwa wakimbie wajifiche, umeona? Kwa sababu ni jukumu la nani?
La kwao.
La kwao. Mwamba huyu mmoja katumia milioni 90.
Mmoja.
Ina maana wale watu Shadrack pale, watu wa lile eneo, wafanyabiashara au matajiri, unajua kuna maeneo tumepata bahati, kuna viwanda, kuna nini.
Ili
Yaani kama tungetengeneza utaratibu mzuri, si ndio? Wa kuzisimamia kodi, si ndio? Wa kuorganize vitu. Baba, tunatakiwa barabara zote ziwe zina lami.
Kwa watu wangeishi vizuri.
Wewe unajua kwamba kitendo cha barabara kuwa ya vumbi kuna watu wanafaidika kwenye halmashauri, unalijua hiyo?
Vipi?
Siwezi kuongea. Si kila baada ya muda inabidi greda liletwe.
Watengeza tena. Watengeza tena.
Matokeo yake kwa ndani ya miaka 5 gharama wanazozitumia sisemi kama najua, lakini pengine
Gharama ya repair ni kubwa kuliko gharama ya nani.
yes. Na inawezekana ili diwani mumuheshimu, ni lazima nyinyi muwe na matatizo.
Lakini Masoud, twende mbele, turudi nyuma. Mimi maoni yangu ni kwamba mpaka hii rejimu inaisha muda wake, kila mtu, kila Mtanganyika atakuwa ameshajua umuhimu wa serikali tatu, kwa maana ya kwamba kuwa na kaserikali ambako kanasimamia, kanamwangalia kwa ukaribu kama SMZ inavyomwangalia Mzanzibari kwa ukaribu. Kila mtu atakuwa ameshagundua hicho kitu.
Hebu nikuulize swali. Wewe unajua kwa nini kilifanyika kitu kinachoitwa decentralization? Yaani tuliondoa madaraka yaliyokuwa sehemu moja, tukaanza neno lilikuwa linatumika zamani madaraka mikoani. Yaani ilikuwa inapelekwa huko. Sawa. Yaani mimi unachotaka kunipigia kelele na serikali yako ya Tanganyika, unasahau kwamba kila mkoa una utaratibu, kila halmashauri wanakutazama, hawakutazami? Au hawana macho? Hawatoshi kukutazama. Umekula mchana? Nenda kale baba.
Unanipa njaa bwana.
Nenda kale.
Watoto wa nani wanatendewa, hawatendei fair bila kuwa na serikali ya tatu.
Bro, si umemfuata mwenyewe? Au alikufuata kukwambia anataka kuungana na wewe?
Asikuwepo sijui. Labda tulifuatana.
Asidhani.
Wewe hivi Masoud, yani wewe kabisa unaamini kwamba hatuhitaji serikali ya tatu?
Shadrack, wewe nakwambia hivi, wewe ulimtaka. Lazima ukubali na masharti yake. Nitakuwa narudi saa 7 za usiku.
Nikisema kwamba simtaki tena,
Hapo sasa mnaachana. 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 Wewe ulimtaka, amekuwa na masharti yake. Usijisahaulishe.
Tunanufaika na nini?
Usiniulize mimi, wewe ndio ulimfuata. Kwa nini ulimfuata? Pale ulipomfuata ndio ulijua kuna nini unakifuata. Ndio mambo yenu haya.
Ila nakupenda, kuna ile inaitwa Nakupenda Island.
Aha.
Pazuri pale, tusiachane kwa sababu hiyo tu. Pazuri sana pale.
Si, umeona? Kubali masharti. Kubali masharti. Hakuna namna.
Tusiachane kwa ajili hiyo. Nakupenda Island ni pazuri sana pale bwana. Tusiachane kwa ajili ya hiyo.
Ila tu kikubwa ni kwamba chochote kikitokea cha kutokea, yani Zanzibar itaathirika. Wazanzibari wengi wapo huko. Wewe unajua kabisa Moshi yuko Mzanzibari, Mpemba, si ndio? Tanga yuko Mpemba, Mzanzibari.
Sasa kwa nini kama tutaathirika, kwa nini wao wanaendelea kushikia msimamo ule ule? Maana wewe unavyoiweka ni kama wao watafaidi,
Mimi nimeona kauli ya mwakilishi mmoja anasema huu kama mimi natetea haki ya
ya vijana wa Zanzibar
vijana wangu kupata kazi, sawa. Kama hiyo itasababisha muungano uvunjike, na uvunjike tu.
uvunjike.
Sasa hizi ni kauli ambazo yani, unajua kutetea haki ya Mzanzibari kuhusu matibabu sio kosa, Shadrack. Kupigania maslahi ya kijana wa Kizanzibari sio kosa. Sasa kauli gani unaiweka baada ya hapo ndio zile ambazo zinaudhi, umeelewa eh?
Sasa
Zinaudhi. Sasa zile pale panatakiwa hekima, na ndio maana unaona yule Mheshimiwa Saada Mkuya, sawa, aliyepata kuwa waziri wa fedha hapa, kuna kauli alisema baadaye kama akarefute, kama vile akasema sikusema hivyo, umeelewa? Kwa sababu unajua kabisa tunapokuwa na mashirikiano lazima tustamiliane, lazima zitumike lugha nzuri, unaelewa vizuri?
Nakuelewa. Na suluhisho nimelipata.
Ehe.
Sasa suluhisho la hizi kero ni mambo mawili.
Ni nini?
Bara igawanywe kwenye serikali za majimbo, alafu na Zanzibar na Kenya kaendelee kuwepo. Kwa hiyo tuna serikali huku, tuna serikali za majimbo ambazo na zenyewe zitakuwa huru kujiwekea vimasharti vyake vinavyojiwekea. Zile hata majimbo mangapi tu, hata majimbo hata labda matano tu ukigawanya north nini nini nini, serikali za majimbo bara na Zanzibar pia iwepo, afu MC nani ibaki? Nani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibaki.
Unahisi ndo matatizo yenu yataisha?
Yataisha. Hizi kero hizi zitaisha.
Serikali ya Tanganyika wewe itakuongezea nini?
Sikiliza, nishakwambia hivi, tuna serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo inaniangalia mimi, inaniangalia mimi na Mzanzibari.
Sawa, ndio kama federal government.
Ndio maana hii ikisema kwamba hivi nataka tu Watanzania wapate kazi.
Ngoja.
Kwa mfano tu NIDA, oh, njoo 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 njoo. Njoo eneo muhimu ndio ununuzi wa ardhi. Jamhuri ya Muungano anasema hivi bwana, kununua ardhi Jamhuri ya Muungano uwe na NIDA. Umeelewa? Mimi nakuja na NIDA yangu na Mzanzibari anakuja na NIDA yake. Baadaye nikienda SMZ, SMZ inasema hivi, ndio hii ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kununua ardhi huku inabidi uwe na kitambulisho cha mkazi wa Zanzibari. Mzanzibari anaenda na kitambulisho chake cha mkazi, mimi hapa nakuwa tayari niko nje ya box. Nikienda kwetu Iringa kule, mimi na Rashidi Hussein na Ndala Ndefu amekuja kule kutoka Zanzibari, anapata ardhi kwa NIDA yangu ambayo mimi ninayo.
Anapata ardhi.
Nataka na kule pia kuwe kuna hako kaeneo kwamba vya kununua huku unahitaji kitambulisho cha mkazi mbara.
Wewe unaijua
Anayesimamia kitambulisho cha mkazi mbara ni nani? Ndio inabidi awepo serikali ya tatu.
sasa hapo, mdogo wangu, ishi sio serikali ya tatu. Yaani hapo unataka mtengane. Wewe unataka Rashidi asipate ardhi Iringa, si ndio?
Hatutengani. Hiyo ni mfano nimetolea.
Ndio maana yake, ndio maana nikakwambia yani nyinyi mnachotaka labda mtengane, lakini serikali tatu haikusaidii.
Tunakubaliana kuna mambo ya muungano na kuna mambo yasiyo ya muungano. Siko hivyo? Kwa mfano hivi elimu, sijui kuna afya, vitu kama hivyo.
Hebu
Yale mambo yasiyo muungano, yale mambo yasiyo ya muungano tumekubaliana kama yapo. Huku anasimamia nani? Huku kwetu anasimamia nani?
yasiyo ya muungano yanasimamilika, yanafanyika sasa hivi.
Kuna mambo yanafanyika lakini anasimamia nani?
Ishu sio nani anasimamia, yani yapo Shadrack, isipokuwa wewe unasahau kitu kimoja.
Ndio maana hayapo, ndio maana ni mabovu.
Kwani ndoa hii nani alimfuata mwenzie? Kama unaijua historia,
Muoaji sisi hapa.
nani?
Tulimfuata nani?
Mzanzibari.
Ukimfuata mtu anakupa masharti, akupi masharti?
Anakupa.
You see, sasa unakasirika nini? Shuba Amit. Wewe unajua hekima ya wewe kwa nini usichukue ardhi kule huku yule aruhusiwe kuchukua huku ardhi? Unaijua hekima yake?
Kwamba kisiwa kitazama. Nishasikia mara nyingi hiyo, lakini it doesn't make sense.
I'm not saying that. I'm not saying that. What I'm saying is huku eneo ni kubwa. Yaani maana yake ni kwamba it is true Shadrack. Hivi ni kweli wewe ngoja, hasira zako Shadrack unakasirika wewe kutopata ardhi Zanzibar?
Hizo beach plot kwani mimi sizitaki Masoud?
Beach plot ngapi ziko wapi?
Eh?
Una kilomita ngapi huku za pwani?
Wewe huku wenyewe umeshachukua ngapi?
Huko umechukua ngapi? Hiyo hela unayo.
Mpaka ukapiga kelele Zanzibar.
Mpaka unataka Zanzibar. Unataka
Mapumziko kazini, tunapumua kidogo. Shadrack Kikoti, kalamu mkononi, Nguli Kipanya anachora mawazo, Mjadala mzito lakini tunacheka. Hii ni Kalamu Podcast. Kalamu kichwa kinawaka, tunachambua fasta. Kalamu hii ni Kalamu Podcast. Hii ni Kalamu Podcast. Kalamu Masoud Kipanya, Shadrack mezani, mambo mtambuka, fikra zinazuka. Hey!